Hakuna jambo kubwa linalotia amani, linaloongeza ushirikiano kama ambapo familia inakuwa pamoja, inashirikiana na kusapotiana karibia katika kila kitu. Kila jambo watu wanafanya pamoja, lakini pia kunakuwa na nguvu zaidi ya ushirikiano. Hii ni kitu ambacho kiuhalisia kila mmoja anapenda kuiona, kila mmoja anapenda kuiishi na kila mmoja anapenda iwe kwa upande wake. Asilimia kubwa ya familia nyingi zinasambaratika si kwa kukosa upendo, si kwa kukosa kusaidiana, ila ni kukosa kuelewana. Ukimuelewa mtu ni rahisi kumpenda, kumthamini na kumjali kwa sababu unakuwa unamuelewa kwa kila kitu. Lakini tunaposhindwa kuelewana ndipo migogoro inapoibuka na kuwa mikubwa zaidi, na wakati mwingine kuifanya familia kusambaratika vibaya mno. Lakini huenda tafsiri hii imekuwa ni ya tofauti sana kwa Konde Gang. Si kwa kuwasifia ama si kwa ubora walionao, hapana, ila kwa kile wanachokionyesha. Hatuwezi jua yale yanayopitiwa ndani kwa sababu hakuna familia yoyote sehemu yoyote ambapo watu watakaa pamoja wasipishane, wasigombane. Isipokuwa tunaangalia yale mengi ya nje wanayotuonyesha. Kiuhalisia ni watu ambao wanaonekana wana furaha, wanashirikiana, na kikubwa kilichothibitishwa ni juu ya jambo ambalo limefanyika leo kati ya DJ wa Harmonize ambaye ni DJ maalum kabisa, wanasema official DJ wa Harmonize ambaye anaitwa DJ 7 Worldwide pamoja na bosi wake Harmonize. Jambo ni kubwa, lenye fundisho kubwa na ni mfano wa kuigwa katika jamii inayotuzunguka. Sasa leo tunafahamu kwamba imeachiwa rasmi video ya DJ 7 akiwa na Harmonize, lakini pia amemshirikisha Baddest 47. Ni watu ambao wamehusika katika video hiyo. Sasa mara baada ya video kuachiwa, kila mmoja amezungumza maneno yake, kila mmoja amekuwa na jambo lake kubwa linalohusiana na video hiyo ambayo inaitwa Twende Wote, ikiwa ni ya DJ 7 Worldwide pamoja na Konde Gang, I mean Konde Boy, huku Baddest 47 naye akiwa ndani. Mwenye ngoma ambaye ndiye mwenye huo wimbo DJ 7, nitakuja kukupa story kidogo baadaye kumuhusu. Aliandika maneno machache kushukuru watu na kuwatambulisha kwamba video tayari imeshatoka iliyokuwa ikisubiriwa kwa hamu sana. Lakini pia Harmonize akaja kaandika ujumbe mrefu zaidi. Naomba nikusomee kwanza alichokiandika Harmonize, na hapa ndipo tutakapokuja kujua siri iliyojificha kati ya Harmonize na DJ wake. Kwa nini hawaachani? Basi kumbe siri iko hapa. Harmonize alianza kwa kuandika, "Yo, love you my brother DJ 7 Worldwide. You trusted me day one. Keep making me proud bro. Tuna ndoto kubwa sana." Akimaanisha kwamba yo, nakupenda sana kaka yangu DJ 7 Worldwide. Uliniamini sana tangu siku ya kwanza, tangu zamani. Endelea kunifanya najivunia imani yako kwangu kaka. Tuna ndoto kubwa sana na tunategemea na kutegemea sana. Oya, kama unasikia Konde Gang basi kila kona DJ 7 Worldwide ndo nguzo ya kulia. Nielewe kwa makini hapa ndugu mpenzi mtazamaji. Anasema kama unasikia Konde Gang kila kona, basi uelewe kwamba DJ 7 ndio nguzo ya kulia. Anasema I normally ask him everything almost. May God bless you bro. Kwamba kawaida huwa namuuliza karibia kila kitu. Mungu akubariki sana. Anasema here we take off DJ 7 featuring me and Baddest 47 out now. Twende Arusha tarehe 30 mwezi wa 9, Orlando Garden, twende wote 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 Malawi tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 2022. Hii ni moja kati ya kitu ambacho ni kikubwa. Ngoma inaitwa Twende Wote, lakini kuna kitu kikubwa sana ambacho amekizungumza humu Harmonize. Na DJ 7 pale akaja ka comment kwamba brothers forever my G. Kuna kitu ambacho amekiandika, nadhani ni fumbo kubwa sana ambalo tunatakiwa kulielewa sisi kama wadau, lakini kama watu ambao tulikuwa hatujui. Kuna msemo mzito sana kwamba kama unaona Konde Gang basi ujue DJ 7 ana mchango mkubwa sana katika recording label hiyo. Kwanza kabisa ameweka wazi kwamba Harmonize yeye kama yeye ni miongoni mwa watu ambao wanauliza karibia kila kitu kwa DJ7. Wanauliza kila kitu kwa DJ7 Worldwide, kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa na umuhimu mkubwa sana kwake, wanafanya mambo makubwa sana kwake, na si yeye peke yake bali hata Konde Gang kwa ujumla. Lakini amesema kama ulikuwa ufahamu, unatakiwa kujiuliza kwamba ni kwa nini hawa watu wamekuwa pamoja kwa muda mrefu. Kwa sababu wana upendo ndani yao, lakini DJ7 anajua vitu vingi ambavyo vinafanyika ni msaada kwa Konde Gang. Nimependa kitu ambacho amekizungumza Harmonize kwamba ni nguzo ya kulia. Unapozungumzia nguzo ya kulia, inamaanisha kwamba isipokuwepo ni muhimili mmoja muhimu ambao unaweza ukawa unashindikana. Ni kitu ambacho kiuhalisia si cha kubeza, ni kitu ambacho kiuhalisia si cha kufanya watu wajisahau sana kufanya mambo kama hayo, kwa sababu mbali na ukweli kwamba Konde Music Worldwide kwa pamoja wao wanashirikiana pamoja na umoja wao, lakini kuna kitu kinaitwa nguzo, msingi. Tunafahamu nyumba inavyojengwa inakuwa na nguzo tofauti tofauti, inakuwa na kona tofauti tofauti, jukwaa linapojengwa vivyo hivyo. Kuondoka kwa nguzo moja haimaanishi nyumba itadondoka ama itakufa hapo hapo, lakini haitokuwa imara tena kama ilivyokuwa zamani, kitu ambacho kadri tunavyozidi kwenda inaweza ikasababisha ikamomonyoka kabisa. Na kitu kikubwa ambacho wengi hawakifahamu ni kwamba DJ7 amechukua mlengo ambao mabro wengi wamekuwa wakifanya wanaofanya DJ, na tunafahamu kwamba asilimia kubwa ya watu wanaotokana na DJ mara nyingi wanajiingiza katika production. So DJ7 ni miongoni mwa watu ambao wanajua production pia, na hii kitu ameithibitisha kwenye moja kati ya mahojiano tuliyofanya naye. Lakini pia bado alikuja kuthibitisha bosi wake Harmonize kwamba DJ7 ni miongoni mwa watu muhimu sana katika record label, kwa sababu ana uwezo wa kukusupport, ana uwezo wa kukusaidia, hata ana uwezo wa kuchangia mawazo ya wewe namna ya kubadilisha ideas katika ngoma yako. Ni kitu ambacho kiuhalisia wengi tulikuwa tufahamu kwamba DJ7 wengi labda walikuwa wanamuona kama ni DJ tu kama kawaida, lakini kumbe ana mchango mkubwa sana ndani ya Konde Gang. Lakini pia tunaweza tukajifunza somo kubwa sana kwamba usimdharau mtu usiyemjua na usidharau mtu yoyote, kwa sababu yawezekana usifahamu ni kwa kiasi gani ama ni kwa mchango gani alionao katika sehemu husika ambayo unamuona. Of course, moja kati ya vitu ambavyo vinaturudisha nyuma sana vijana wengi, vinatufanya tunakosa bahati nyingi sana, ni kudharau watu kwa kuwatizama, ni kudharau watu kwa kuangalia vile walivyo na kupuuzia kitu ambacho wamekibeba ndani yao. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikatukost na kutuponza sana ni hiki ambacho bwana DJ7 amekuja kututhibitishia kupitia maneno ya bosi wake ambaye ni Harmonize. Mungu awajalie upendo na ushirikiano mkubwa zaidi. Lakini kitu kingine basi tuwaombee kila lenye heri katika ngoma yao hiyo, na waendelea kuwa support wanaopenda mziki mzuri. Video imeshatoka, twende wote. Kuna sauti ya Baddest 47, wengi tunafahamu mauaji yake, uwezo wake mkubwa. Lakini pia kuna uwezo wa Harmonize mwenyewe umo ndani, na yeye mwenyewe fundi mwenye ngoma yake DJ7. Tunafahamu niko vizuri sana kwenye intro na anafanyaga poa sana kwa mambo kadha wa kadha. Maoni yako ni muhimu zaidi. Hii ni Hatua TV with you everywhere.